Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. Here we talk about Kenyan politics and everything that is going on in the world. Remember, if politics does not affect you directly in one way or the other, lazima itaku affect indirectly because of the kind of leaders wenye wananchi wana choose, and many people in Kenya wameanza kukafeel because of bad leadership. In 2022, everyone was singing about William Ruto venye atakuja aokolea mahasla, and everyone alikuwa against Uhuru Kenyatta. Kila mtu alipatiwa chance ya kwenda kuvote, haijalishi if ulivotia Ruto ama ulivotia Raila Odinga at that particular time. Right now kwa ground vitu ni mbaya and people wanateseka in Africa. Many leaders wenye wanaendanga kwa power wanakwanga so greedy to the extent that they just want to create wealth and they don't care about the common mwananchi. That's what happening in Kenya right now. Juzi tukiwa na maandamano ya mafuta, our president alikuwa nje ya country. Kunasemekana alienda na one of the biggest aeroplane in the world yenye ilikuwa so luxurious. Just imagine your country inaangamia, yet you are busy traveling to these other big nations. And also the opposition leader, I'm talking about Gachagua, pia alikuwa out of the country. Remember, Gachagua amekuwa one of the people mwenye amekuwa akiweka pressure sana kwa the current president William Samoei Ruto, cause he feels like Kenya iko pali pabaya. Again, Kenyans ukiwapatia chance ya kuchagua good leader, mtu kama Maraga, many people wanasema yes, many Kenyans wanakubaliana kwamba mtu kama Maraga is a good person, but again wanasema ni soft. So being a soft person na being a good person zinaingiliana wapi? Cause people like kina Maraga ndio watu wenye wanaweza lead hii Kenya. So we keep on recycling bad people in the government, yet we expect we as Kenyans tuone change kwa ground. Hivi ndio tutazidi kuteseka tu, cause come 2027 naona people wakimake same same mistake. For example, right now the opposition wanatembea across the country wakishout one term, but hakuna siku opposition leader hata mmoja amesimama akataja manifesto yake akasema we want this and this to change in our country. Every time they go outside there wana campaign tu against William Ruto akisema one term, and what they don't know is that they are making the name William Samoei Ruto popular, cause yeah, economy ni mbaya, kila mtu anataka William Ruto aende home, but what next? Hatuwezi kubali kurudisha any leader mwenye ako na tabia kama za William Ruto. That's why we want a better leader, and a better leader among this opposition unaweza pata tu ni mtu mwenye ni silent, but these other leaders wa opposition hawawezi kubali kuweka mtu kama huyo, cause the current DCP leader inaonekana yeye ndio ako na so many followers in Kenya, and of course right now he is the kingpin of Mount Kenya. Mount Kenya is one big voting bloc. Iko na over 5 million votes, and 5 million votes si kura kidogo, so ni kura zenye zinaweza decide ni nani anakaa kwa power. Ukichunguza fiti in Kenya, mostly mtu wanga ana win election wanga ana win na almost kitu kama 8 million. So ukikuwa na 5 million, hizi other 3 million uokote across the country, itakuwa ni rahisi sana ku win election come 2027. Gachagua right now ako impeached and the court does not allow him kusimama kama the president of Kenya come 2027. So the current person mwenye anaweza simama kama the president maybe ni mtu kama Kalonzo, cause huyo ndio anatembea na Rigathi Gachagua kila time. But again, the people kwa ground wameanza kusema mtu wa 5 million votes hawezi kuwa deputy wa mtu wa 3 million votes, and of course we know that the 3 million votes ni watu kama wa Ukambani. So kama hatuwezi kubali mtu wa 3 million votes asimame, yet mtu wa 5 million votes hana ile uwezo wa kusimama, then what are we talking about? Cause we want a leader, we want someone mwenye anaweza toa William Samoei Ruto, cause tumeelewana William Samoei Ruto lazima aende home. But again, tukifika mahali yenye tunachanganikiwa, maybe tunaanza kuvote ama tunaanza kupiga mdomo in terms of where we come from, hapo ndo tutaharibu the votes.